Rais wetu Mama Samia anahimiza ulinzi na usalama, anapambana na kuhakikisha Watanzania tuko salama. Rais wetu Mama Samia anahimiza ulinzi na usalama.
Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Leo pamoja na hii ziara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia, bwana Sungusungu ana jambo lao, na wewe kama kijana naomba tujumuike pamoja. Akasema kwa kuwa na mimi kama kijana, acha tuje tuungane pamoja. Kwa kweli, moja, nataka niwapongeze. Nilipata nafasi ya kuhudhuria shughuli ya kilele cha Mwenge pale Mwanza. Kwa kweli ilivyopita makundi mbalimbali, lakini lilivyopita sungusungu, nataka niseme ni noma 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 sana wana sungusungu. Mmemfanya rais wetu apate morali na nguvu ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Na mimi kama kiongozi kijana nimepata kujifunza kwamba ulinzi wa taifa letu unaanzia kwa mwananchi mwenyewe. Sungusungu umeonyesha dhahiri ya kwamba nchi yetu ya Tanzania walinzi wa kwanza ni wananchi wenyewe, wakiwemo wanasungusungu. Jipigeni makofi mengi sana. Mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha utayari, mmeonyesha ujasiri wa kulilinda taifa hili, lakini kumlinda rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan sio jambo jepesi. Tupige makofi mengi sana sana sana. Niwapongeze sana viongozi wa sungusungu kuweza kuwatengeneza hili jeshi ambalo lipo tayari na lipo mstari wa mbele kulinda amani, kulinda usalama wa taifa hili. Ni jambo kubwa sana na ni jambo la kujifunza. Kwa kweli mbarikiwe sana na Mungu atawafanyia wepesi katika majukumu yenu. Kwa kweli nyinyi ni watu wa mfano, ni watu wa kuigwa na mmejionyesha dhahiri kwamba nchi yetu na taifa letu na mpo pamoja na rais wetu. Ni jambo kubwa na ni jambo la kujipongeza. Tujipigie makofi mengi tena kwa mara nyingine tena tena tena.
Dr. Samia oye! Lupundu vamayo lupundu. Kwenye uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa, vitongoji na vijiji. Tunakwenda kuchagua viongozi wetu ambao watakwenda kufanya kazi kwa muda wa miaka mingapi? Mitano. Sasa ombi langu kubwa, nendeni mkachague viongozi waadilifu, wachapakazi, wazalendo na wale ambao watamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkichagua vizuri, maendeleo yanakuja kwa miaka mingapi? Mitano. Na mkichagua vibaya, maumivu ni miaka mingapi? Mitano. Hapa tumekaa kwenye shule, uongo kweli? Majengo yanapendeza, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga hapa. Mabarabara yanapitika kwa sababu rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Vituo vya afya vinajengwa, lakini leo sungusungu mnatambulika kwa sababu serikali iliyoko madarakani inathamini makundi yote. Naomba mumpigie makofi rais wetu. Jambo la mwisho, nisitumie muda mrefu, serikali ya mkoa wa Simiyu iko pamoja na ninyi. Muda wowote mtakaohitaji ushirikiano, tuko tayari. Na sisi watumishi wa serikali, Mheshimiwa Rais ametuambia tuje tutende haki, tusimamie makundi yote, lakini tusukume ajenda ya maendeleo kwa wananchi wetu. Sisi ni watumishi wenu, msituogope. Mna jambo pigeni simu, njooni ofisini, tutawapeni ushirikiano.
Sungusungu hii ya aina yake. Jeshi hili lilianzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akijua kwamba nchi hii ya Tanzania kubwa hatuna polisi wa kuweza kulinda mali na usalama wa nchi, lakini akasema lazima liweko jeshi la sungusungu. Ndio maana lilianza wakati huo toka 84. Katikati hapa jeshi likapata dharuba. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hapana, hili jeshi muhimu,
Haifanyi kazi hii.
Hili jeshi muhimu. Rajab Luavi, Idi Aliame, kafufueni jeshi la sungusungu. Mimi nimetoka Zanzibar jana, leo niko Simiyu kwa kazi ya nani? Sungusungu. Jeshi muhimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Na rais wa Zanzibar, dokta, wote madokta hao. Nchi hii ina bahati kweli. Huyu wa Jamhuri ya Muungano, huyu hapa Zanzibar. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha sungusungu Tanzania ipo. Jambo la kufurahisha, sungusungu vijana, sungusungu wanawake wamejitokeza kwa hiari. Nimeambiwa hapa wengine mmekesha, uongo? Toka saa 12 wengine wako hapa. Hamjali njaa, hamjali shida, hamjali tabu, mmejitolea nafsi zenu kwa ajili ya agizo la Dokta Samia Suluhu Hassan. Anawapenda, anawapenda, anawapenda sana. Sungusungu, mnanisikia?
Sungusungu mpo? Kweli kweli wasalama, washosha ng'ombe, wakunilinda, nunene na mulinde, kweli kabili. Kweli mimi kwa jina naitwa Sabana Lushu Salinja, ni mshauri wa sungusungu na ni mlezi wa sungusungu, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Kwimba. Niko mahali hapa nimesimama kwa nafasi ya ulezi wa sungusungu kanda ya Ziwa. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana, na nikiangalia sungusungu ninaipenda sana, lakini nashukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoiunganisha sungusungu na jinsi alivyoisamini jamii ya huku chini. Kwa kweli, hebu tumpongeze rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nyinyi sasa ni jamii ambayo tunaowategemea, lakini rais wetu Samia Suluhu Hassan ameiamini, anaamini kabisa jeshi la sungusungu ndio litakaloleta amani katika nchi hii. Ndugu zangu, nawaomba sana sana wana sungusungu wenzangu, tukahakikishe tuko katika jamii vizuri na tukahakikishe tumetokomeza maovu yasiwepo katika nchi yetu, na tukahakikishe tunashirikiana na wazazi wetu, tunashirikiana na viongozi wetu wa serikali, tunashirikiana na jamii inayotuzunguka, lakini tukawe kitu kimoja kuhakikisha amani ipo ndani ya nchi yetu, na tuhakikishe tunatokomeza yale ambayo ni maovu, isipokuwa tukakaribishe yale yaliyo mema.
Maendeleo mnayoona sasa ni kwa sababu mmeweka viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Msiende kuchanganya. Betri ziko ngapi? Ukiweka gunzi katikati inawaka haiwaki? Haiwaki, si ndio? Sasa twendeni tuwapigie viongozi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na tutawaletea viongozi ambao wanaokubalika, viongozi wazuri. Twendeni mkawashike mkono, muhakikishe Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu kinakwenda kushika namba 1 kwa ushindi wa kishindo.
Kila sehemu tunapopita ni kuhakikisha amani inatawala katika maeneo yote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ndivyo alivyosema, hataki shida zozote zile wananchi wake wapate kuhangaika. Lakini lingine, pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, anahitaji watu wake waishi salama pamoja na mali zao na wajinafasi. Lakini napenda niwakumbushe kitu kimoja. Wazazi wetu, kuna shida moja ambayo wanaoweza kuionyesha, wanatufanya sisi tufanye kazi kwa kusuasua kwa ajili ya wazazi wetu. Ili jeshi la sungusungu ni jeshi ambalo linaloleta amani na utulivu katika maeneo yetu.
Mzee Ami, mwenyekiti wetu, naomba upeleke salamu kwa nani? Kwa Samia. Eke eke. Sisi Simiyu kula zetu tunampa Samia asilimia ngapi?
100.
Wangapi